Mafunzo ya siku 4 ya kuwajengea uwezo waamuzi wa ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili yameendelea leo Dar es Salaam kuelekea kuanza kwa ligi hizo kwa mara nyingine tena. Crispin Marango Hauli anarejea.
Naam, katika kuelekea msimu mpya wa ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, waamuzi wamepigwa msasa, na hii yote ni kuhakikisha yale maamuzi ya kuzingatia sheria 17 za soka yanafuatwa moja kwa moja, na tayari wapo katika siku ya mwisho ya mazoezi ya swala zima la mbinu na ufundi, na hii ni mazoezi ya vitendo yakiendelea katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume, makao makuu ya ofisi za shirikisho la kabumbu hapa Tanzania TFF.
Tunakwenda kufanya kazi waamuzi kwa kozi hii tuliopitishwa saa hizi, na uhakika tutakwenda kufanya kazi ya watu kama ifuatavyo, na tutaamini kwamba tutapendezesha ligi, maana ligi ni waamuzi. Tunaonekana waamuzi tunaharibu ligi, sawa, ila sasa hivi tunaomba na tunaendelea kuongeza bidii.
Mwamuzi mzuri ni yule anayetekeleza sheria na kusikiliza maelekezo kutoka kwa wakufunzi ambao wanatupa kila siku.
Na mara baada ya kuwasikia baadhi ya washiriki kuhusiana na kozi hii inayoendelea, lakini tunaye mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Sudi Abdi, pengine atatuambia nini ambacho kimefanyika hapa kwa ujumla kwa hizi siku kadhaa ambazo walikuwa hapa.
Kwa ujumla hapa tunao idadi ya angalau waamuzi 200 hivi na nne ambao tunataraji ndio watakaocheza au watakaoshiriki katika msimu mpya wa ligi 2020 2021, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi ama topics nyingi ambazo tunakuwa nazo darasani, lakini zile topics ambazo tunafanya darasani kwanza, alafu tunaleta kiwanjani kuona namna gani zimepokewa, namna gani wameweza kuzingatia yale tuliowafundisha, ili tukiweza kuona zile kasoro kasoro tuweze kuzirekebisha, ili mwisho wa siku tuwe na quality nzuri ya waamuzi ambao wataweza kukabiliana na ligi ambayo inakuja mbele yao.
Na yote kwa yote tusubiri nini kitafanyika kwa waamuzi hawa ambao wako tayari kuchezesha ligi hizo ambazo zinatolea washiriki wa ligi kuu ambao watapanda kutoka ligi daraja la kwanza na wale wa ligi daraja la kwanza watakaotoka ligi daraja la pili. Kutoka hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume jijini Dar es Salaam, ambako ni makao makuu ya ofisi za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.